Niambia mimi kitu cha kuambia. Nilikuwa naogopa goli tatu. Goli mbili Simba na kuzipindua hapo. Kama tunavyoona leo ni massive. Kwa hiyo nimefurahi Simba kuweza kufunga goli mbili. Goli tatu ningejua Simba bingwa hawezi kuchukua. Goli mbili tunapindua hapo.
Kwa hiyo tuone Simba wakifanya yale waliyofanya Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry.
Nasema hivi, ile Al Masry cha mtoto kombe tutakuwa uwanjani. Tutatumia wazee wafupi, tutatumia mchungaji, tutatumia Mwamposa, tutatumia kila kitu. Tutapata mpaka goli nne. Kupata goli mbili ni kushukuru Mungu sana kufunga na Berkane. Berkane anafunga watu goli tano, goli nne. Goli mbili ndio maana hawana raha tena wale. Kama Simba tayari anaenda kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Tunashukuru sana Mungu. Mungu ni mwaminifu. Nimeomba na Mungu anisikia kwamba tusifungwe mpaka goli tatu. Mungu ni mwaminifu, tumefungwa goli mbili ambazo Benjamin Mkapa tunaweza kuzipindua. Ashukuriwe Mungu sana siku ya leo.
Mchungaji, ni wazi Berkane wenyewe wanajua historia ya Simba akiwa Benjamin Mkapa, ndio maana mechi wanataka iende Zanzibar.
Ndio maana wamejaribu kutumia nguvu kubwa sana mechi iende Zanzibar. Ila kama itachezwa Benjamin Mkapa kwa goli mbili, Simba bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Mpya.
Kama itachezwa mechi Benjamin Mkapa,
Kama itachezwa Benjamin Mkapa, Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Mimi bwana nawahi kabla ya kile. Niwaambia Simba kaza finali, kaza finali. Niwaambia leo tupate matokeo rafiki. Matokeo rafiki ni goli moja, ni goli mbili. Kupata goli mbili Simba anaenda finali, anachukua ubingwa kombe la shirikisho.
Matokeo haya yamekuwa yamefurahisha sana leo hii. Licha ya kufungwa magoli mawili lakini mmefurahi.
Tumeonyesha kitu kikubwa sana. Aliyeenda Berkane amekufa goli tano. Mwingine akafunga goli nne. Kwa hiyo Simba kupata goli mbili, tayari Simba ni bingwa mpya. Kwa hiyo mwaka huu bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club. Nisikilize mimi nakwambia. Mungu awabariki sana.
Mchungaji, tuangalie kwa namna ambavyo imetulia. Mchungaji, tuangalie kwa namna ambavyo Simba ilikuwa inazungumziwa, lakini mechi ya leo umeiangalia. Vipi mapungufu wachezaji, ni kukosa utulivu ama ni nini?
Hapana. Ukicheza kwenye uwanja wa Berkane kufungwa goli mbili wewe umeshinda.
Ukicheza kwenye uwanja wa Berkane
Kufungwa goli mbili wewe umeshinda. Kufungwa goli mbili wewe umeshinda. Pale watu wanafungwa tano, wanafungwa nne na mechi walikuwa wameshamaliza. Goli mbili, goli mbili, goli mbili, Simba bingwa mpya tena.
Kampeni ya kuja huku nyumbani Benjamin Mkapa, mnasemaje kama mashabiki wa Simba?
Kampeni yetu ni ile ile. Tunabeba. Kampeni yetu ni ile ile, tunabeba. Tungefungwa goli tatu, bingwa Simba out. Goli mbili, Simba bingwa mpya tena.
Mchungaji, umewatazama wachezaji leo hii performance ambayo wameonyesha kiujumla.
Mimi kwa ujumla mimi sikuangalia magoli kwa sababu naomba. Sikuona magoli yaliyofungwa. Ila tu nimeamua Simba kashinda akafungwa goli hizi.
Goli mbili.
Goli ambazo ni rafiki za kuchukua Simba ubingwa kombe la shirikisho. Mungu awabariki sana na tumefurahi wana Simba. Mimi ninavyojua Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho mwaka huu.
Mchungaji, Benjamin Mkapa, historia pengine inaenda kuandikwa Jumapili ya tarehe 25.
Ya na kombe liko uwanjani. Tunaona kuangalia historia mpya na kombe liko uwanjani. Asanteni sana.
Neno moja la kuzungumza mchungaji, kwa viongozi, kwa wachezaji.
Kwanza nashukuru wachezaji. Nashukuru wachezaji wameweza ku maintain tukapata goli mbili. Nashukuru wachezaji wame maintain tukapata goli mbili. Goli mbili kwa Mkapa zinapinduka. Mimi na furaha iliyozidi. Mimi na furaha iliyozidi.
Licha ya kufungwa mchungaji, umekuwa na
furaha, naona kombe. Ningefunga goli tatu, ndio shaka kama goli mbili, biashara imeisha.
Kwa viongozi, mashabiki walioenda kule
Tunashukuru viongozi. Tunashukuru viongozi kwa kazi ambayo wamefanya kubwa sana, na wachezaji kazi waliofanya ni kubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana. Asante.
Neno la mwisho mchungaji.
Mungu aibariki Simba. Mungu abariki uongozi wa Simba. Mungu abariki wachezaji. Mungu abariki wanachama wote wa Simba Sports Club.
Kipi kinakuwa cha utofauti Benjamin Mkapa?
Utofauti wa Benjamin Mkapa unajulikana. Pale kuna vitu vyetu. Kuna maombi pale.
Pale kuna nini mchungaji?
Kuna maombi pale. Pale maombi yatakayovusha Simba kwenda finali. Mimi nimefurahi na sauti imekauka kwa ajili ya maombi. Nimefurahi sana, Mungu abarikiwe. Amen. Kuja kuniambia mimi kitu cha kuambia. Nilikuwa naogopa goli tatu. Goli mbili Simba na kuzipindua hapo. Kama tunavyoona leo ni massive. Kwa hiyo nimefurahi Simba kuweza kufunga goli mbili. Goli tatu ningejua Simba bingwa hawezi kuchukua. Goli mbili tunapindua hapo.
Kwa hiyo tuone Simba wakifanya yale waliyofanya Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry.
Nasema hivi, ile Al Masry cha mtoto kombe tutakuwa uwanjani. Tutatumia wazee wafupi, tutatumia mchungaji, tutatumia Mwamposa, tutatumia kila kitu. Tutapata mpaka goli nne. Kupata goli mbili ni kushukuru Mungu sana kufunga na Berkane. Berkane anafunga watu goli tano, goli nne. Goli mbili ndio maana hawana raha tena wale. Kama Simba tayari anaenda kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Tunashukuru sana Mungu. Mungu ni mwaminifu. Nimeomba.
Na Mungu anisikia kwamba tusifungwe mpaka goli tatu. Mungu ni mwaminifu, tumefungwa goli mbili ambazo Benjamin Mkapa tunaweza kuzipindua. Ashukuriwe Mungu sana siku ya leo.
Mchungaji, ni wazi Berkane wenyewe wanajua historia ya Simba akiwa Benjamin Mkapa, ndio maana mechi wanataka iende Zanzibar.
Ndio maana wamejaribu kutumia nguvu kubwa sana mechi iende Zanzibar. Ila kama itachezwa Benjamin Mkapa kwa goli mbili, kwa goli mbili Simba bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Mpya.
Kama itachezwa mechi Benjamin Mkapa,
Kama itachezwa Benjamin Mkapa, Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Mimi bwana nawahi kabla ya kile. Niwaambia Simba kaza finali, kaza finali. Niwaambia leo tupate matokeo rafiki. Matokeo rafiki ni goli moja, ni goli mbili. Kupata goli mbili Simba anaenda finali, anachukua ubingwa kombe la shirikisho.
Matokeo haya yamekuwa yamefurahisha sana leo hii. Licha ya kufungwa magoli mawili lakini mmefurahi.
Tumeonyesha kitu kikubwa sana. Aliyeenda Berkane amekufa goli tano. Mwingine akafunga goli nne. Kwa hiyo Simba kupata goli mbili, tayari Simba ni bingwa mpya. Kwa hiyo mwaka huu bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club. Nisikilize mimi nakwambia. Mungu awabariki sana.
Mchungaji, tuangalie kwa namna ambavyo Simba ilikuwa inazungumziwa, lakini mechi ya leo umeiangalia. Vipi mapungufu wachezaji, ni kukosa utulivu ama ni nini?
Hapana. Ukicheza kwenye uwanja wa Berkane kufungwa goli mbili wewe umeshinda.
Ukicheza kwenye uwanja wa Berkane
Kufungwa goli mbili wewe umeshinda. Kufungwa goli mbili wewe umeshinda. Pale watu wanafungwa tano, wanafungwa nne na mechi walikuwa wameshamaliza. Goli mbili, goli mbili, goli mbili, Simba bingwa mpya tena.
Kampeni ya kuja huku nyumbani Benjamin Mkapa, mnasemaje kama mashabiki wa Simba?
Kampeni yetu ni ile ile. Tunabeba. Kampeni yetu ni ile ile, tunabeba. Tungefungwa goli tatu, bingwa sina tofauti. Goli mbili, Simba bingwa mpya tena.
Mchungaji, umewatazama wachezaji leo hii performance ambayo wameonyesha kiujumla.
Mimi kwa ujumla mimi sikuangalia magoli kwa sababu naomba. Sikuona magoli yaliyofungwa. Ila tu nimeamua Simba kashinda akafungwa goli hizi.
Goli mbili.
Goli ambazo ni rafiki za kuchukua Simba ubingwa kombe la shirikisho. Mungu awabariki sana na tumefurahi wana Simba. Mimi ninavyojua Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho mwaka huu.
Mchungaji, Benjamin Mkapa, historia pengine inaenda kuandikwa Jumapili ya tarehe 25.
Ya, na kombe liko uwanjani. Tunaona kwa historia mpya na kombe liko uwanjani. Asanteni sana.
Neno moja la kuzungumza mchungaji, kwa viongozi, kwa wachezaji.
Kwanza nashukuru wachezaji. Nashukuru wachezaji wameweza ku maintain tukapata goli mbili. Nashukuru wachezaji wa maintain tumepata goli mbili. Goli mbili kwa Mkapa zinapinduka. Mimi na furaha iliyozidi. Mimi na furaha iliyozidi.
Licha ya kufungwa mchungaji, umekuwa na furaha.
Furaha naona kombe. Ningefunga goli tatu, ndio shaka kama goli mbili, biashara imeisha.
Kwa viongozi, mashabiki walioenda kule kusupport, una lipi la kuzungumza?
Tunawashukuru viongozi. Tunawashukuru viongozi kwa kazi ambayo wamefanya kubwa sana, na wachezaji kazi wamefanya ni kubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana. Asanteni.
Neno la mwisho mchungaji.
Mungu aibariki Simba. Mungu abariki uongozi wa Simba. Mungu abariki wachezaji. Mungu abariki wanachama wote wa Simba Sports Club.
Kipi kinakuwa cha utofauti Benjamin Mkapa?
Utofauti wa Benjamin Mkapa unajulikana. Pale kuna vitu vyetu. Kuna maombi pale.
Pale kuna nini mchungaji?
Kuna maombi pale. Pale maombi yatakayovusha Simba kwenda finali. Mimi nimefurahi na sauti imekauka kwa ajili ya maombi. Nimefurahi sana, Mungu abarikiwe. Amen.